Tumeanza leo ardhi kliniki mahususi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wa manispaa ya Ilemela. Tutakuwepo hapa viwanja vya Furahisha kwa muda wa wiki 2, tutamaliza hapa Ijumaa ya wiki ijayo. Tumewatangazia wananchi kufika hapa ili tuendelee kuwasikiliza wenye kero na migogoro mbalimbali inayohusiana na ardhi ili tuweze kuwatatulia na kuwashauri njia sahihi ya kumaliza kero zao. Lakini pia hapa tunaendelea na zoezi la uandaaji wa hati na utoaji hati kwa haraka kabisa. Kama mnavyofahamu, nyaraka kama hizi za hati huwa zinaandaliwa manispaa au kule halmashauri, alafu ndo watuletee mkoani sisi tuweze kusaini na kusajili. Huduma hii inapatikana hapa, ofisi nzima iko hapa, tunawapa wananchi wanaokuja hapa wanalipia, wanaandaliwa hati, zinasainiwa na kusajiliwa hapa hapa uwanjani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, hususan manispaa Ilemela, tuko hapa viwanja vya Furahisha kwa muda wa wiki 2 kuanzia leo. Wafike yoyote mwenye changamoto yoyote inahusiana na ardhi, yoyote anahitaji kulipa kodi ya ardhi, yoyote anahitaji hati au chochote kile kinachohusiana na ardhi, tuko hapa kuwahudumia na tutawapa huduma kwa kipindi hiki cha wiki 2. Tuko hapa. Baada ya hapo, tutawatangazia eneo lingine ambalo tutakuwepo, ambapo pia tutakaa kuwahudumia wale wananchi wa jiji la Nyamagana. Hatua hii tumeichukua baada pia ya kuona bado yanaibuka malalamiko mengi ya ardhi kwenye ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ile kamati ya ardhi ya kushughulikia malalamiko. Tumeona hatuna budi sisi wenye sekta ya ardhi na sisi ambao tunatakiwa kuyashughulikia malalamiko na hizi kero na kuzimaliza, tuje uwandani tuwasikilize wananchi, na hapa tuko wataalamu wote, wathamini, wapima, maafisa wa mipango miji na maafisa ardhi. Kwa hiyo wapo wananchi ambao maeneo yao yanahitaji labda mpima aende uwandani kukagua eneo, tunatoa hiyo huduma hapa, gari la ofisi lipo, wanaenda wanakagua maeneo yao na baadaye tunashughulikia matatizo yao. Leo tumehudumia wananchi 23 ambao hao walikuja wana kero migogoro ya ardhi, na wengi wao wamekuja wa kutokea maeneo ya Bwiru ambao hasa hasa wanalalamika serikali ilipima viwanja miaka ya nyuma na walipaswa kulipwa fidia au kupewa viwanja, lakini hawakupewa viwanja. Kwa hiyo tumewapokea, tunaendelea kuhakiki madai yao. Mwenye haki ya kulipwa fidia atalipwa, mwenye haki ya kupewa kiwanja atapewa, na tutahakikisha yote tumeyajibu kwa maandishi kama ilivyo utaratibu wa serikali. Lakini pia wako wananchi wamekuja kama 16 wamekuja kupata huduma za hati hapa, na leo tayari tumeshaandaa hati zao, tunategemea kesho kuwakabidhi kwenye viwanja hivi. Niombe wananchi wengine wengi wazidi kuja, tumewawekea hapa kwenye uwanja wa wazi ambao tunaamini hata wale ambao huwa wanaogopa kufika maofisini inakuwa ni rahisi wao kuja kwenye viwanja hivi kuhudumiwa. Tunatarajia wananchi wengi zaidi kuwafikia. Imekuwa ni desturi wananchi wetu wanakaa na matatizo yao nyumbani, wanajitokeza mara chache viongozi wakubwa wanapotembelea kwenye haya maeneo. Ni matarajio yetu sasa watakuja kwa wingi hapa. Tumeacha shughuli zingine zote, tumetoka na ofisini tumekuja hapa. Tunatarajia waje kwa wingi, tuwasikilize changamoto zao, tutatue. Na baada ya hii ardhi kliniki hatutarajii kwamba kutaendelea kuwa na migogoro na kero zinazohusiana na ardhi. Waje tuwaelimishe, waje wapate uelewa kuhusu masuala ya ardhi, waje wazijue haki zao na wajibu wao kuhusiana na masuala ya ardhi, ili sasa kila mtu aendelee kufurahia ardhi yake na anufaike kupitia ardhi yake, kwa sababu ardhi ni mtaji, ardhi ni uchumi. Ikiwa iko salama, kila mtu ataitumia kujikwamua kiuchumi na tutapata maendeleo kama taifa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Musa Machela Kishabi, mkaaji wa Bwiru, kata ya Kitangiri, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Ardhi yetu iliporwa na taasisi ya Sabato Juu Kuu. Kwa kweli kuanzia mwaka 2009 tukaingia kwenye mgogoro. Kweli kampeni hii aliyoianzisha kamishina wa ardhi mkoa wetu wa Mwanza ni nzuri, tumeifurahia.
Make ni ngumu mtu kukuita una matatizo akajitokeza akaja nje akakwambia njoo mwenye kero hii tukae tuone tutaitatuaje. Kwa kweli tunamwomba tu Mungu amtie nguvu aweze kutusaidia kero ya ardhi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.